It's very difficult to imagine that with the green landscape full of vegetation, we still have very many cases of food insecurity and childhood malnutrition. In this region, most of the households either have very little to eat, or whatever is there is not diversified enough to meet the nutrient needs of the household members. It is therefore important that awareness is created so that household members are able to understand ways they can use to make sure that the resources they have are utilized well so that they are able to get the nutrients they need, the diversity in foods that they need, and especially children below 5 years old and women of reproductive age are able to meet their nutrient needs.
Huku kwetu watoto wanazoea kunywa uji, na ni uji ya aina moja tu, ni aina ya mwindi tu.
In this region, children normally consume one kind of porridge, made only from maize. Children eat it in the morning, at midday, and in the evening.
Wanaitumia asubuhi, mchana na magharibi.
But the human body really needs many ingredients for good health, so it is important to add sorghum and soya to the maize so that the child is healthy.
Kwa hivi mwili inahitaji mtu awe na changa unga mbalimbali kusudi mtoto akunywe uji yenye kuwa safi na kujenga mwili. Ni ya lazima mtu achange bunga ya muhindi, ya mtama na soja kusudi mwili ya mtoto ikue vizuri.
To make this, you should use 2 mugs of maize flour, 2 mugs of sorghum flour, and 1 mug of soya flour.
Na vile mwili ya mtoto inahitaji kuchanga unga yote, ni kukamata sasa unga ya muhindi unachanga kopo mbili, unatwala kopo mbili za mtama na unatwala kopo moya ya soja.
You then mix these dry ingredients in a basin or a saucepan.
Unachanga, unavuruga fasi moja kwenye base au chungu, kisha unatia mai ya baridi, unakoroga.
Add cold water and stir gently.
Hapo mtu akishakoroga na maji ya baridi kisha kwa laini, mtu anabeba sasa kwenye jiko, anamimia mchungu mwa ile mai ya moto.
When you have stirred in cold water and the mixture is smooth, you heat the porridge on the stove. Keep stirring and add some vegetable oil.
Unaanza koroga na unamimia mafuta kidogo, hata kumfuniko ya kabido unamimia mule.
Keep stirring and the porridge will be ready soon.
Kisha unaanza koroga saa kidogo tu, uji itakuwa tayari. Na kama uko na sukari unatia sukari kidogo na unatia chini, unaanza gabulia watoto.
If you have sugar, add some to taste, and then remove the porridge from the fire source and put it down.
Tukishachanga zile unga kisi ziko tatu, muhindi inaongeza nguvu mumwili, na mtama nayo inaongeza nguvu na inaongeza damu, na soya nayo inajenga mwili.
You can now serve the children. Each of the 3 flours is important. The maize gives energy for the body, the sorghum adds iron for the blood, and soya helps to make the body stronger.
Na ile mafuta tunaongeza ndani ya uji na sukari inaleta kwa uji utamu, na mtoto kimupatia anafurahi sana.
The vegetable oil we added in together with the sugar makes the porridge taste good, and the children really like it.
Jamaa nyingi zinapenda kula chakula moja moja, hawapendi kuchangachanga chakula, lakini
Many families like to eat the same foods, and they do not mix and change their diets. But we really need to prepare different foods, mix and diversify our food, so that yesterday's food is not the same as today's, and today's food is not the same as what will be eaten tomorrow.
tunatafuta kuwa natengeneza chakula tukuwe na changachanga ya jana isikuwe njo chakula ya leo na ya leo isikuwe njo ya kesho. Chakula tunazoea kula hapa kwetu ni bugali, lakini kupata ile bugali ya vitamine tunapiga ndizi, tunaisonga,
The food we often eat is called ugali. To make good ugali, we cook the bananas and mash them. After that, we add the bananas to boiling water, adding in cassava flour and stirring gently with a cooking stick until it's ready.
tunaitokotesha, tunatwanga twanga, tunatia kumai, kisha tunatia bunga muogo, tunasonga.
It's not only bananas that can be used for making ugali.
Sio na ndizi tu njo inaweza kutengeneza bugali.
We can easily use cassava flour and maize flour.
Tunaweza kamata bunga muogo, tunakamata na bunga ya mihindi, tunachanga, kisha changa, tunasonga na tunakula bugali.
Ugali is commonly eaten with vegetables, boiled beans, and sometimes fish. Locally available vegetables include amaranth leaves, cassava leaves, pumpkin leaves, and cabbage. Green peas can substitute beans, and meat can be used occasionally in addition to fish. There are many options, but people are learning how important it is to combine different food items for a diversified, healthy, and nutritious diet.
Although there is still a lot to be done to be able to make sure that all households are food secure, slowly by slowly households are realizing that it is important to have better nutrition, to know what you are eating, and to make sure that whatever you are eating has a very good effect in your body.